Nowadays muonekano, kwa maana ile ya facial appearance imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zimekuwa zina power kubwa sana, kuanzia katika maisha ya nyota wa Bongo Movie au nyota wa muziki wa Bongo Flava, nyota wote ambao wanajihusisha na kazi ya sanaa kutoka nyumbani Tanzania. Na ndio maana sasa hivi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mara kadhaa nimekuwa naona taarifa ya baadhi ya nyota wakionekana kuwa na furaha zaidi, hasa pale ambako miili yao inakuwa iko shaped, yani wanakuwa kwenye situation fulani nzuri kwa ajili ya kuweza kuenjoy baadhi ya maeneo fulani. Wengine hasa miili yao inapoonekana kubadilika, kumekuwepo na sintofahamu hasa katika eneo la wao kulazimika kwenda gym and stuff, kuweza kufanya baadhi ya mambo ili kuweza kurejea katika miili yao ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na muonekano mzuri sana, hasa linapokuja swala la wao kutizamwa mbele ya hadhira, kwa maana ya watu ambao wanawahudumia kwenye hiyo kazi ya sanaa ambayo wao wanakuwa wanaifanya. Hili swala bwana limeenda viral sana sasa hivi kwenye mitandao. Kama unakumbuka, Wema Abraham Sepetu ni moja kati ya superstars kutoka hapo Bongo Tanzania ambao wametumia pesa nyingi sana, wametumia nguvu na jitihada za dhati kabisa katika kuhakikisha wanarejea kwenye miili ambayo wao walikuwa wanaona kama akiwa hapo, by the way, atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na furaha kubwa zaidi, na ndicho ambacho tunakiona sasa hivi. Na kama ambavyo unatizama ukiona some pics ambazo zinaonekana kwa Wema sasa hivi anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha, na mara kadhaa nimekuwa namsikia kwenye interviews akionekana kuwa na furaha kubwa sana kutokana na aina ya mazingira ya situation ambayo yeye nowadays ako nayo kupitia kwenye maisha yake, kwa maana ameshapungua sana yani. Wengine wanasema da, muonekano wa sasa hivi wa Wema kidogo kama umekuwa sio poa, yani amezidi kutoka ubonge ambao alikuwa nao mpaka kufikia katika situation ambayo ako nayo sasa hivi, it is so dope. Wengine wanasema yes, imekaa fresh, yani iko piccolo piccolo, si ndio? Back on the day, back on the business. E bana, kupitia kwenye mitandao ya Instagram, moja kati ya stories ambazo zimeendelea kuwa na power kubwa sana ni story ambazo zinamhusisha baby mama wa mtoto mmoja wa CEO wa records label ya WCB, namzungumzia Hamisa Mobetto. Ana hapa, unajua ukimzungumza Hamisa Mobetto huwezi kumzungumza Mobeto bila kumzungumzia pia mtu kama Diamond Platnumz nowadays, kwa sababu aliingia kwenye mahusiano, mahusiano akazalisha product moja ya kizazi, na sasa hivi pia historia imeandikwa kuweza kutengeneza bwana mdogo mzuri kabisa ambaye bila shaka huenda baadaye akaja kuwa na thamani kubwa sana kuweza kutengeneza kitu kwenye hii dunia, sababu Mwenyezi Mungu anatushusha kwa sababu, si ndio? Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao wameonekana kuweza kutengeneza chachu ya kitofauti sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa linapokuja swala la shape au muonekano au umbo lake yeye ambalo limekuwa linaonekana. Mara kadhaa kumekuwepo na sintofahamu ambazo wadau wamekuwa wanazihoji the way namna ambavyo Hamisa amekuwa anaonekana kwenye pics mbalimbali, kwa maana kwenye umbo lake watu wameonekana kuwa na mazungumzo au mawazo tofauti zaidi katika eneo hilo, wengine wakisema kwamba situation ambayo Hamisa amekuwa anaonekana nayo kwa maana ya umbo linaonekana kama ni umbo ambalo wengine wanalitem katika eneo la sintofahamu, kwa sababu leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kitendo ambacho kimeibua wadau wengi sana, hasa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kuweza kwenda kwenye comment section kwenye Instagram account yake mara kadhaa kuweza kuzungumza kwamba kwa nini yani amekuwa anaonekana na muonekano wa kitofauti, wengine wakipigilia msumari kwamba kusema kwamba hapana, Hamisa atakuwa ni moja kati ya watu ambao ndiye alivyo, yani by the way ukimwona live na ukimwona tofauti, kunaweza kuwa kuna tofauti sana kwenye umbo, kwenye muonekano and stuff kwenye maisha yake ya kawaida. Watu na shape zao, alafu unakuta kuna baadhi ya watu ambao anatokea huko anakuja anaropoka kwamba Hamisa Mobetto kavaa kigodoro. Moja kati ya comment ambayo nimepitia kwenye Instagram na nikaona pia watu wanazungumza katika eneo hilo. By the way, watu wanazungumza hivi, inakuwaje yani kwa Hamisa Mobetto akiwa ana click kwa maana ya some pics akiwa kwenye photo session au kwenye photo wanasema hizo masuala ya kuchukua picha au video and stuff, amekuwa na kistaili fulani hivi so ile style fulani hivi ya kutengeneza muonekano wako ili maisha yaweze kuwa vizuri. Sasa Hamisa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanaibua maswali ya kitofauti zaidi kwa wadau, the way au the more namna ambavyo amekuwa anaonekana. Umeona bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye hajali. By the way, kile ambacho kinazungumzwa sana na wadau ambao wanaifuatilia kazi ya sanaa ambayo naweza nikasema ndio inamweka town kwa maana ya kuweza kutengeneza kipato kikubwa cha fedha. Yeye ameendelea kupambana kadri ambavyo maisha yake yanavyozidi kwenda mbele zaidi na zaidi. So wengine wanasema Vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana kwa mastaa wa Bongo ni kama vitu fake, yani ni vitu bandia, kuanzia the way namna ambavyo maisha yao yalivyo, nywele na nini na nini, na hii yote ni kutokana na nukuu ambazo mara kadhaa nimekuwa namsikia Konki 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 Master, kwa maana Dudu Baya, akiwa anazungumza na baadhi ya vyombo vya habari kwamba wasanii wengi hawahitaji kuwa real, yani hawataki kuishi kwenye uhalisia wa maisha ambayo wao wako nayo. That's how wanadiriki hadi kuingia kwenye maisha ya kufake ili waweze kuwadhihirishia wanaowafuatilia kwamba kuna kitu au kuna the best one ambao wao wanaifanya instead of maisha yao ya uhalisia ambao wao wako nayo. Linapokuja swala la mambo kwenda mrama kidogo, anaonekana kama wao kuyumba na maisha mengine yanaonekana kuweza kwenda hivyo. Kwa hiyo hili swala la watu kuwa fake sio swala la siku za hivi karibuni, by the way, ni swala ambalo linazungumzwa sana. So watu wanazungumza mfano kwa Hamisa Mobeto kama ni moja kati ya watu ambao wanavaa vigodoro and stuff, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwa nini Hamisa kama anaonekana kama kupata shida hivi, inaonekana kama anajibinua sana. Hata siku moja anasema huwezi kuifanya eti ile wanasema TV flat screen kuwa TV ya kichogo. By the way, ni baadhi ya maneno ya watu au kabondewa hawa, anasema hivyo. Antivirus anasema Hamisa anavaa sana vigodoro, angekuwa mzuri angeroga wanaume na bado anatakiwa aende huko. Watu wanasema hivyo. Mbona siku nyingine huwa kama makalio yake madogo hivi, mara kubwa huwa linamuhusu eti. Kerry alikuwa anauliza hivyo, moja kati ya comment ambazo zinaendelea kuzungumzwa reliable now kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So watu wanamwandama Hamisa kama ni moja kati ya dada ambao wana play role kubwa zaidi hasa katika eneo la uvaaji wa vigodoro bwana. Hivi ni kweli yani? Hapana, inaweza kuwa ni shape yake real kwa maisha ambayo ameyachagua, lakini wengine wanasema bwana, Tanzania ndio nchi pekee ambayo inamsifia mwanamke mwenzie ambaye ana shape, kwa maana ana umbo kali, ana makalio makubwa, wakati yeye mwenyewe anaweza akawa hana vile vile. By the way, ukiangalia katika maisha ya kawaida, ukiangalia maisha ya ustars au maisha ya nyota ambao wanaendelea kufanya, ni swala la kawaida sasa hivi kwa watu kuvaa vigodoro au kufanyaje, na hata ukipita kwenye maisha ya kawaida mtaani watu wamekuwa wanajaribu kuimplement hiyo ili mambo mengine yaweze kukaa katika mstari wake. So far hakuna chochote kibaya ambacho kitakuwa kimeharibika on that side, lakini mwisho wa siku lazima kila mmoja ajaribu kuishi kwenye uhalisia ili maisha yake yaweze kukaa katika nafasi yake zaidi na zaidi. Kuna jamaa mmoja ndio Mashauri Daudi ameona kabisa kwenda kumtag Diamond Platnumz kwamba da, oya Mondie, mbona hizi shape za Hamisa kama zinatuchanganya hivi? By the way, hebu njoo tusaidie kwa ajili ya kuweza kunyoosha maelezo, kwa sababu wewe tayari umekwisha kumfunua, si ndio? Na kuweza kushare naye baadhi ya mambo kuhusiana na huu mchongo. Haya ni maoni pia baadhi ya wadau ambao wanaonekana kwenda katika eneo hilo. Sasa jamani, hivi kwani kuna ubaya mtu akisema ukweli kwamba kama mtu unamtaji kuanzia kitu fulani ama the way namna ambavyo ulivyo wewe ndivyo ambavyo unapaswa kuendelea kuwepo? Kwani kuna madhara ya mtu kuwa fake? Haya si maisha yake yeye, si ndio? Hakuna madhara ya mtu kuwa fake au vipi bana? Kwa masuala haya kuwa anazungumza kwamba oh, sio kwa masuala gani? No, that's not that extent. By the way, nafikiri ambacho kinapaswa kuweza kusikika hapa, mara kadhaa Hamisa Mobeto amekuwa anasema ni baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa ni watu ambao hawasimami katika eneo la kuweza kumsupport ama katika eneo la kuweza kumpa nguvu ya kuweza kupiga hatua zaidi na zaidi ya kuweza kusonga mbele. That's how watu wanazungumza katika namna hiyo kuhusiana na swala hilo. So huyu mdau akaona ni vizuri zaidi kuweza kumhusisha Diamond Platnumz katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kuja kujibu kuhusiana na mtafaruku ama msiguano ama sintofahamu ambayo ipo ambayo inazungumzwa kuhusiana na shape ya Hamisa Mobeto, wengine wakisema kwamba kama anaonekana kama kuna siku ambayo anaonekana yuko so amazing, lakini kuna siku ambazo anaonekana amezidi katika level ya kawaida. Kwa hiyo kitendo ambacho kinaonekana kuweza kuibua maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau, na watu wanasema wewe mwenyewe kama umekubaliana na ufake ama umekubaliana na sehemu ya kile ambacho uko nacho, hasa yani iweje mtu aje akuzingue yani, au mtu aje akupange kuhusiana na hicho? Hapana. Kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia, bila shaka unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao wametumia muda mrefu sana kuweza kufuatilia kwa ukaribu sehemu ya kile ambacho ameendelea kuwa nacho mtu kama Hamisa Mobeto, lakini na stars wengine kama akina Wema Sepetu, akina nani. Hivi kwa nini sasa hivi watu wamekuwa na play role kubwa sana kwenye masuala ya shape, kwenye umbo? Yani umbo limekuwa lina tija gani kwenye jamii? Kwa kiwango gani umbo ukiwa nalo linaweza likakunufaisha kwa ajili ya wewe kuweza kumaintain sehemu ya kile ambacho wewe kwako unaweza ukaona kiweza kuwa kina msaada mkubwa? Kwa nini Kwa mastaa wetu wamekuwa wana pray sana, wanatumia fedha nyingi sana, wanatumia nguvu kubwa sana ya kuweza kutengeneza maumbo. Mtu nakuta anakaa gym within a 3 month mpaka zaidi ya miezi 3 kwa ajili ya kuweza kutengeneza mkao tu mwanangu. Yani akipita sehemu fulani basi kalio linakuwa limejaa katika eneo lake, yani inakuwa wanasema unaonesha tu masuala gani wana masuala yale kidogo yamekalia vizuri, si ndio? Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuhojiwa na baadhi ya stars na baadhi ya wadau ni katika eneo hilo. Sema na mimi kwenye comment section hapo, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare.